Wenye hoja naomba wasimame upande huu hapa hivi. Wanaomba kila ukitoa hoja yako unatoa pendekezo, au waliopanga vitu barabarani tuwatoe au wabaki. Yaani ongea kwako, ukimaliza ujibu na mimi swali langu.
Kwanza amepandisha kodi, la kwanza. La pili, kuna wale wamiliki wenye vibanda, labda akawa na udhuru, anaumwa na nini, akampa mtu ingalau ajishikize kidogo wakati ana matatizo yake. Unakuta tayari amemsainisha mkataba bila kwa mawasiliano hapo katikati. Hilo linakaaje?
Mimi kwa jina naitwa Maro Muhere Zakaria. Mheshimiwa Mama Samia, rais wetu mpendwa, alisema kwamba hataki kodi haramu. Sasa inakuwaje mnatuambia kwamba tulipe kodi haramu? Kutoka 20,000 mpaka 50,000, hiyo ni kodi haramu.
Naitwa Hamisi Lazaro Joseph, ni mkazi wa Serengeti, lakini pia ni mdau wa maendeleo Serengeti.
Nitaka kujua kwa vile halmashauri inakusanya ushuru, lakini halmashauri mmeshindwa kujenga stendi ile, je, mna utaratibu gani juu ya stendi ile? Kama haiwezekani kumalizika, ni bora turudishwe kwenye stendi hii ili watu tuendelee kupata huduma, kwa sababu kule hata vocha huwezi kupata. Swali la kwanza.
Kwa nini tumefikia kuweka sheria ngumu kiasi hiki? Ni kwa sababu ya ujanja ujanja, kutojali. Serikali inasema jamani, msifanye hivi, ngoja nifanye tu, si watanipiga faini. Matokeo yake sheria zinaenda zinakuwa ngumu ngumu, usiku mchana. Leo hii tunategemea maji kutoka bwawa la Manchira peke yake, lakini kuna watu wanafuga ng'ombe wanaenda kulisha mle, utafikiri zile ng'ombe ni za wilaya nzima. Yaani kwamba ukienda kuuza ng'ombe wako mnadani tunagawiwa hela wote, lakini lile bwawa likikauka hatuna namna ya kupata maji hapa. Tuko mlimani mita 1760 kutoka usawa wa bahari. Ziwa Victoria liko mita 1100. Kwa hiyo tuna tofauti ya mita 600, kimo cha mita 600 kutoka Ziwa Victoria mpaka hapa. Unasukumaje maji kwenda mlimani? Gharama yake ni kubwa sana. Lakini watu ukiwaambia usipeleke mifugo humo hawaelewi kwamba tunapokwenda kwenye masuala ya msingi yanayohusu maisha ya binadamu tunatakiwa tuwe makini, tuache mihemko na siasa zisizo na anwani. Hili jambo mmelifanyia siasa, hili jambo lilikuwa linamalizikia kwenye ofisi zetu tu pale Bomani, lakini utulivu umekuwa mdogo. Mwaka 1986 ndo maamuzi ya kuanzisha soko hapa yalianza, likapimwa eneo la hekta 2.5 kuanzisha soko hili eneo lote hapa, mkajenga vibanda vya full suit, mkajenga vibanda bila mkataba. Wakaja SIDA wakasema watawajengea hilo soko. Ikaja kampuni ya Nyakirang'anyi Construction ikajenga. Mlivyomaliza kujenga, tukakubaliana kwamba mfanye finishing, mweke magrili na kupaka rangi, halafu mtakaa mle ndani ya vibanda kwa miaka 10. Mkataba mkaingia mwaka 2004 mpaka 2014, miaka 10 ikaisha. Mwaka 2018 mkaingia mkataba ambao umeisha tarehe 30 Juni. Hatuwezi kuwa na nchi isiyo na utaratibu, ndugu zangu.